Waliokamata nyota yako wanaachia, wanaachia. Piga kelele, sema achia, sema achia, piga kelele, achia. Moja, mbili, tatu, nne. Mapepo yanakuachia, mizimu inakuachia, uchawi unakuachia, magonjwa yanakuachia. Piga kelele, achia tena, achia, achia.
Imani.
Hebu rudia tena, sema imani.
Imani.
Imani ni kitu gani?
Yes.
Imani ni kuumba jambo ama kulifanya jambo ambalo halikuwepo likaweza kuwepo kupitia wewe.
Yes. Ndio.
Kwa lugha nyepesi, imani ni uumbaji.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Imani ni nini? Ni uumbaji. Umekaa mtaani, umekaa uraiani, unaangalia yale mazingira, kuna vitu havifanyiki, lakini wewe ndani yako unasema naweka duka hapa na watu watajumua vitu, watanunua vitu, lakini duka halikuwepo na yale mazingira iko ni magumu. Hayo matokeo ya hilo duka tunaita imani. Maanake umekifanya kitu ambacho hakikuwepo, umekifanya kiwepo.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Kuna watu hapa mnaenda kuumba maisha yenu.
Amina.
Kuna watu hapa mnaenda kutengeneza maisha yenu.
Amina.
Yale maisha mliyokuwa nayo yatabadilika kupitia wewe, yatachenji kupitia wewe. Hautakuwa kama mlivyokuwa, kwa sababu leo unapokea imani. Ukitoka mahali hapa hautakuwa mtu wa kawaida. Sema amina kwa jina la Yesu. Unakagua spika ambazo hazifanye kazi, unaangalia.
Jesus. Amen.
Usikae tu kama mchawi, ukae kama boka.
Jesus. Amen.
Wachawi mbaya, wachawi na roho mbaya, Mungu ana roho njema.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Imani ni uumbaji.
Ndio.
Bible nasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes.
Maana yake ni nini? Anza kuwa na uhakika kwamba mimi nitakuwa mtu aina fulani, kwamba mimi nitafanya jambo fulani. Kabla lile jambo halijafanyika, unakuwa kwanza na uhakika na lile jambo, alafu uishi tu kwenye uhakika, unaanza kuliona lile jambo ni kweli limetokea, halikuwepo, naanza linakuwepo, ulikuwa uliona, unaanza kuliona. Hiyo ndio tunaita imani.
Jesus.
Ulikuwa na afya migogoro, hospitali amekwambia unaumwa, wamekwambia kupona ngumu,
Ndio. Ndio. Ndio.
una kansa kwa sababu wewe una ukimwi. Imani inakuambia haijalishi nina ukimwi, haijalishi na kansa, haiponi, lakini yuko Mungu atakayeniponya, mimi nitapona. Hiyo ndio imani.
Amina.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amina.
Manake unaligeuza jambo hasi unalifanya kuwa chanya. Jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kwako linaanza kuwezekana.
Ndio. Amina.
Hiyo ni nini? Ni
Amina.
imani.
Ndio.
Ni kuwa na uhakika. Una uhakika wa jambo gani? Je, umekubaliana na hali ya maisha ya familia yako kwamba kwa historia kwenu ninyi ni maskini, hamna historia ya utajiri?
Yes. Ndio. Amen.
Hivyo hivyo, imani inakwambia hapana, sisi ni matajiri.
Amen.
Kupitia mimi ndugu zangu watabadilika. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Hiyo ndio nini?
Imani.
Imani.
Warumi sura ya 10.
Nenda Ebrania, usisome kitu ambacho kisema.
Amen. Amen.
Basi imani ni kuwa na hakika
Basi imani ni kuwa na uhakika,
Amina.
inatangulia uhakika. Maana yake ni nini? Inatangulia maono. Unabeba maono kwamba mimi nataka kuwa aina ya mtu fulani, nataka kuwa fulani. Kabla hujawa fulani, afu ile hali ya fulani ndipo inakuja. Haiwezi kuwa mtu fulani wakati ndani haujatangulia kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
ya mambo yasiyo
Haleluya. Basi imani, soma, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyo, maana kwa hiyo wazee wetu
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani.
walishuhudiwa kwa imani, twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa.
Tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa. Maana imani ndio uumbaji. Huwezi ukawa aina ya mtu unavyojitaka bila kuwa na imani. Mwambie mwenzako, acha kuwaza madogo, waza makubwa. Mwambie acha kuwaza vilivyochoka, waza kuwaza vitu vyenye nguvu. Ondoka kwenye hali ya ukawaida. Hapo ulipokaa ujisemee mwenyewe ndani yako kwamba kuanzia leo maisha yangu yanabadilika, sitakuwa hivi nilivyo, ndoto zangu zitatimia, hakuna kunipinga. Hiyo ndo imani. Imani na
Yes.
acha kukubaliana mazingira madogo, acha kukubaliana na udhaifu, acha kukubaliana na magonjwa, acha kukubaliana na mabaya.
Amina. Amina. Amen.
Kataa ubaya, kataa udhaifu, kataa magonjwa, kataa umaskini, kataa ufukara. Pokea kuimaria kwa jina la Yesu. Sema amen. Hata kama unafanya kazi, unafanya biashara, unaona kuna anayeuliza, hali ni ngumu ndani yako, usiangalie mazingira ya biashara, angalia ndani ya moyo wako umebeba nini. Jisemee moyoni mwako kwamba hapa napita tu, naona kesho yangu vile ilivyo njema, vile ilivyo nzuri, kuanzia leo sitakuwa hivi nilivyo. Jitamkie baraka. Bible inasema hata ulimwengu haukufanyika pasipo imani. Mungu alikuwa anasema na iwe jua kabla jua halijakuwepo. Maana yake ni nini? Anatufundisha kwamba hatuwezi kufika mbali bila kuwa na imani. Imani inayoizungumzia ni neno la Yesu Kristo. Unapolisikia neno la Yesu Kristo kwamba Yesu anaponya, amini kweli kwamba atakuponya. Unaposikia habari za neno la Yesu kwamba Yesu anainua, amini kweli kwamba utainuliwa. Unaposikia habari za Yesu kwamba kwa Yesu hakuna matasa, amini kweli kwamba utazaa. Haleluya, haleluya. Sijui kama mmenielewa ninachosema. Imani leo, umba maisha yako. Unataka kuwa nani? Unataka uweje? Unataka ufananeje? Unataka uwe mtu wa aina gani? Acha kukaa kivivuvivu, acha kukaa kinyonge nyonge, acha kukaa na historia ya kwenu. Waliofeli ni wao, wewe bado hujafeli. Amua kubadilisha matokeo ya familia, amua kubadilisha matokeo ya ukoo, amua kujisema ni wewe kwa wewe. Watu Asante. Elewa nachokuambia leo, pokea imani, pokea maisha mapya, pokea kuona hali mpya, pokea kuona heshima, pokea kuona afya, pokea kuona uzima, pokea kuona afya, pokea kuona uzao, pokea. Haleluya! Natangaza ulimwengu wa roho, hautakuwa kama ulivyokuwa, hautakuwa kama ulivyokuwa. Mradi umemwamini Yesu Kristo, umemfuata mahali hapa, hautabaki kama ulivyo. Ondoa udhaifu ndani ya moyo wako, ondoa kushindwa ndani ya moyo wako. Mungu wetu ni Mungu wa ushindi, hajawahi kushindwa na mapepo, hajawahi kushindwa na uchawi, hajawahi kushindwa na mizimu. Yeye Mungu wetu ni Mungu anayeshinda. Yeye ni Bwana wa vita, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hautabaki kama ulivyo. Maisha yako yatabadilika, afya yako itabadilika, uchumi wako utabadilika. Mungu anahusika leo, hautakuwa kama ulivyo. Na ushuhudia mkono wa Bwana katika maisha yako, katika afya yako, katika uchumi wako, katika uzao wako, katika tumbo lako. Mungu anakuinua. Usivunjike moyo, usikane imani, usimwache Bwana, usiache wokovu, usimkatae Mungu. Amini, inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Yale yalikuwa magumu, Mungu anaenda kufanya. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Sema Mungu wangu ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayeponya. Ondoa mafundisho ya unyonge, kataa mafundisho ya unyonge, kamata imani leo. Usizuiliwe na mazingira, usizuiliwe na dhehebu lako, usizuiliwe na dini yako. Ukiamua kumfuata Yesu, tembea na neno lake, tembea na imani yake, kwamba kwake yote yanawezekana. Nisikilize vizuri, inawezekana uko mahali hapa ulihangaika na magonjwa, ulihangaika na hali ngumu, lakini leo amini, Mungu anaenda kufanya. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Mungu anaenda kufanya, hautakuwa kama ulivyokuwa. Kuanzia leo anakuwa Mungu wako. Sema fire. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Pokea kuinuliwa. Pokea uponyaji. Pokea maisha mapya. Pokea imani. Pokea nguvu. Pokea nguvu za kiroho. Pokea nguvu za kiuchumi. Pokea nguvu za kiafya. Pokea nguvu za kiafya. Pokea. Pokea kibali leo. Kibali kwenye biashara yako. Kibali kwenye ndoa yako. Kibali kwenye mahusiano yako. Kibali kwenye huduma yako. Pokea. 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 Pokea.
Vizuri, naongea na wewe, Mungu anaenda kubadilisha. Pokea tu imani leo, kuwa na imani leo. Imani inaumba, imani inafanya vitu upya, imani inaimarisha, imani inatengeneza, imani inaunda. Hautakuwa kama ulivyo. Imani ni maisha. Biblia inasema imani tuliyonayo inakuja kusikia neno, inakuja kuambiwa neno, na neno la Kristo. Ulisikiliza vizuri, uliambiwa maneno mengi, uliambiwa hadithi nyingi, uliambiwa historia nyingi, lakini neno la leo liko tofauti na historia yako. Hii ni imani, hii ni uweza, hii ni nguvu, hii ni mamlaka, hii ni utiisho. Nisikilize vizuri, umeambiwa maneno mengi, lakini neno la leo linakutia nguvu, lakini neno la leo litakuinua, lakini neno la leo litakuponya, lakini neno la leo litakuhuisha, lakini neno la leo litakuinua, lakini neno la leo litakubadilisha. Inawezekana umeambiwa usiamini. Unajua kuna watu wanafika hapo uwanjani anaondoka. Wachungaji wao waliwaambia usikae pale. Hao ni wachungaji wako, ni ya kwao. Sema amen. Ukiwa na akili, tembea na akili yako. Uumwe wewe, upate shida wewe, ukabwe wewe usiku, usilale vizuri wewe, afu ushikiwe masikio na ubinadamu. Yale ni maneno yake. Neno la Mungu linasema leo utainuliwa kwa jina la Yesu. Kuna watu walifika hapa waliambiwa ukiimba ondoka. Sema amen. Ukiachana na upuuzi wa uzehebu, achana na upuuzi wa udini, uwe na akili yako ya ziada. Walio wa imani wanakula vyote, wasiokuwa na imani wanatapika. Viko vyakula awali, viko vya vinywaji awanywe. Walio wa imani, mradi ni neno la Mungu wanalipokea, mradi ni chakula cha Bwana wanakielewa. Nisikilize vizuri leo, pokea imani. Hebu sema imani. Sauti hapo, hebu sema imani. Biblia inasema wasiokuwa na imani wanachagua vyakula. Zungumzii misosi, anazungumzia neno. Kuna neno wao wanatapika, kuna neno wao wanatapika, hawezi kula, wakiliona tu kichefuchefu. Hasa wao kitapika, mwache mwenye imani yale, usimfunge mtu kula. Haleluya, haleluya. Kuna watu wakiwa na maziwa wanatapika, hawanywi maziwa. Mimi sinywi maziwa mgando, na kunywa maziwa freshi. Haina maana kwamba maziwa sio chakula, maziwa mgando ni chakula, ila mimi maziwa mgando yamenikataa. Usinihukumu kwa kutokunywa maziwa, usinihukumu mimi, yamenikataa, na mimi nisikuhukumu wewe kwa sababu nakunywa maziwa. Ukinywa maziwa wewe kunywa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo pokea imani, pokea imani, pokea.
Amen. Pokea. Yes.
Jisemee mwenyewe kwenye kiti hicho kwamba sitoki hapa bila kupona, kwamba siondoki hapa uvimbe hujatoweka, kwamba siondoki hapa niko vile vile. Jisemee mwenyewe moyoni mwako kwamba nimekanyaga hapa, nakubaliana na hiki chakula, lazima nikile, siondoki hapa na njaa. Sikilize nikwambie mpendwa, nataka nibadilishe mfumo wa maisha yako. Nataka nibadilishe mfumo wa kutafakari kwako. Nataka Mungu aingilie kati.
Ndio.
Acha kujidharau.
Yes.
Wewe ni mtu mkubwa.
Yes.
Wewe ni mtu mkubwa.
Ndio.
Vile Mungu anavyokutazama tofauti na vile unavyojitazama.
Ndio. Ndio.
Nataka leo uone Vile Mungu anavyotaka ujione. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Kama unanielewa, nyosha mkono wako juu, sema fire. Sema fire. Sema fire. Jamaa mmoja alimuona Petro na Yohana anakuja. Alipomuona Petro na Yohana, alivyoangalia, aliamini moyoni mwake kwamba hawa watu pokea uponyaji kupitia wao. Alipomuona yule mtu akasema, kwa imani yako simama uende. Aliona imani kwa yule kiwete, aliona imani kwa yule dhaifu. Kuna imani ambayo itakiwa ya kwako, kuna imani ya watumishi wako. Lazima zote zifanye kazi. Ikifanya imani kazi moja, utakuwa ni dhaifu. Alipoona kina Petro akatarajia muujiza kwao, wakamwambia kwa imani yako simama uende. Lakini kuna jamaa mwingine alipomwona Petro na Yohana akatarajia kupata fedha kwao. Nisikilize vizuri, Petro akamwambia hatuna fedha wala dhahabu, nilicho nacho simama kwa jina la Yesu uende. Na mimi leo nimekuja kukuinua. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwenye biashara yako, simama kwenye mifugo yako, simama kwenye maisha yako. Pokea hatua za kiuchumi, pokea. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Maisha yako yanabadilishwa. Ninafuta historia mbaya, ninafuta roho za magonjwa, ninafuta roho za ufukara, ninafuta roho za mabaya. Napanda heshima ya Mungu ndani yako, napanda roho ya Mungu ndani yako, napanda ujasiri ndani yako, napanda nguvu ndani yako, napanda maisha mapya ndani yako. Sema amen. Anasema kwa imani, kwa imani Mungu aliumba mbingu na nchi, hata ulimwengu tulionao ni imani.
Kwa imani.
Hata kuokoa ni imani. Unatangulia kwanza kuamini kabla jambo hujaliona, ndipo linatokea kwako.
Yes.
Kwa kila kitu ni imani. Niliwahi kumwambia mbaba mmoja, nikamwambia shida tunataka tuwafanye watu kuwa watumwa, na hao watu wamewekwa huru. Sema amen. Hatutaki kuwafanya watu kuwa watumwa wa dhehebu au dini au nyumba fulani. Sema amen.
Amen.
Nikamwambia yule bishop, nikamwambia kwani nikikaa hapa kwenye kiti nikisema Baba, katika njia leo ninakibariki kikiti, yeyote atakayekaa kama alikuwa naumwa akikaa kwenye hiki kiti apokee uponyaji, ni dhambi? Basi hizo dhambi zingine mnigawie, mbona zingine ngumu sana wazee. Acheni kuwafanya hao watu kuwa watumwa. Hao watu Mungu anawapenda. Sema amen.
Amen.
Tuwafundishe watu kutembea rohoni.
Amen.
Wakitembea rohoni watajua mahali ambako hapana Mungu na mahali palipo na Mungu.
Amen.
Hao watu waache wawe huru. Uwe huru. Uwe na imani.
Amen.
Imani unafanya vitu ambavyo hata mtu akikwambia jambo sio la kawaida. Kwa nini imani? Imani imezidi uchawi, imezidi nguvu za giza, imezidi roho za kichawi, imezidi utaratibu wao wote, imezidi makundi, imezidi mifumo. Imani ni zaidi ya vyote. Imani ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Imani ni neno mwenyewe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi leo mnasema tunamwamini Yesu? Mnasema Yesu ni Bwana. Mnasema leo nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Piga makofi.
Yesu ni Bwana.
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 Haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.